Yes, mtazamaji, karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Kubwa zaidi tuangazia yale ambayo yamejiri hapo jana, lakini moja kati ya jambo ambalo limeipamba shughuli ya leo ni kuhusiana na kauli ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, lakini tutagusa zaidi mwendelezo wa matokeo mazuri wa klabu ya Young Africans kuelekea dabi, vipigo wanavyovitoa hatimaye vimeanza kupeleka taarifa kwa wapinzani. Tuko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Kitambo sana tujapata kuzungumza nawe chuma cha Mjerumani. Kwanza vipi afya?
Mimi niko poa.
Uko vyema kabisa.
Niko poa sana sana sana.
Sawa sawa. Bwana, chuma cha Mjerumani, hebu isikie hii kwanza, tuisikilize.
Mechi imeisha, tumecheza, tumeshinda. Pressure tena ya nini? Hamna pressure. Hamna pressure.
Kwa namna gani mwatengenezea hali ya kujiamini kuelekea mchezo wenu wa maamuzi wa mwisho dhidi ya Yanga?
Masuala ya mchezo unaofuata tutayazungumza wakati ukifika. Kwa sasa tunaangalia hili lililokwisha na tunaangalia mengine, kwa sababu tumepata bahati mbaya wachezaji wawili wamepata serious injuries. Kwa hiyo wacha tuangalie. Ninachoweza kusema, swala la mechi ya ligi iliyobaki tutazungumza, lakini swala la michezo, Simba kazi yake ni kucheza mpira.
Hii ndio kauli ya Murtaza Ali Mangungu kwamba mchezo unaofuata watasema. Tuambie umetafsiri vipi chuma cha Mjerumani?
Simba hawakimbii mechi, ila wanaiogopa Yanga Afrika.
Simba hilo unaiogopa moto wa Yanga.
Hawakimbii mechi, wanaiogopa Young Africans. Hatari sana. Kwa hiyo hata Mangungu kauli yake hii kuisema ni dalili tosha kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa kutoka ni 20% katika 100.
20% kati ya 100,
Ni dalili za kuiogopa Yanga. Zimeanza mapema kabisa leo Jumatatu, mapema kabisa, na mechi ni Jumatano.
na mechi ni Jumatano, kesho press conference.
Na hii Simba ni kama inajivua nguo, wakati Yanga inashinikiza mahitaji sahihi ya kuukomboa mpira wa nchi hii, kwamba baadhi ya watu wajiuzuru. Simba walionekana kusema kwamba Young Africans wanamuogopa Mpanzu.
Yeah, sahihi kweli.
Leo hii Simba wana Mpanzu, wanasema kwamba watatoa taarifa kuhusiana na mchezo wa Yanga.
Hiyo taarifa.
Taarifa kuhusiana na mchezo wa Yanga, wao ni timu mwenyeji.
Wakati wao ni timu ngeni.
Wao si wageni, watulie. Na si wameanza kususia. Maana Simba ukiwaangalia hawaeleweki wanataka nini. Wakati Yanga inashinikiza madai sahihi ya kuuponya na kuuweka salama mpira wetu, walionekana wao kuitaka mechi na kuanza kupromoti washabiki wao waje kwa wingi uwanjani.
Sahihi, uko sahihi.
Sasa hivi ni kama wanaisusia na hofu juu yake. Kauli ya Mangungu hii, Simba inaiogopa Young Africans. Kauli hii ya Mangungu, Simba inaiogopa sana Mangungu.
Hii ambayo imetoa jana.
Mangungu na Simba yake anaiogopa sana Young Africa sana.
Anaogopa sana Yanga Afrika.
Si umeona kata naongea, unamwona kabisa Mangungu huyu anaiogopa Simba Yanga huyu.
Zile tano nimemwona. Ana wasiwasi.
Mimi nimemsikiliza maelezo yake Mangungu, ni dalili tosha. Yanga ni ajali.
Yanga?
Ajali nzito ile. Ina mawili. Au uwe mlemavu.
We.
Kwa kuna mawili. Kupanga ni kuchagua. Uwe mlemavu au ufe. Kwa kauli ya Mangungu inabeba haya yote.
Sawa sawa.
Kwamba Young Africans ni ajali kwa Simba.
Sawa sawa.
Kauli ya Mangungu inabeba haya yote. Simba inaiogopa Young Africans. Young Africans ni ajali kwa Simba Sports Club. Mangungu hasemi kwa bahati mbaya. Kwa sababu hapa hakuna taarifa nyingi. Taarifa gani? Unataka ususie mechi?
Hebu hilo ndo swali watu wanajiuliza.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Kitu gani Simba wanataka waje nacho
Hapana. Na haya itakuwa ni mambo ya kishamba.
kukimbia mechi?
Timu imefika finali Confederation. Kweli uogope timu ambayo iko ligi kuu? Wewe si Giant Africa wewe. Au unajisaulisha?
Wanasema nafasi ya 5 kwenye bora.
Giant Africa anataka kususia mechi. Giant Africa anaiogopa Yanga, haiwezekani. Unaelewa vizuri? Lakini kwa maneno ya Mangungu yale, rafiki yangu, na nitampigia simu. Kwa maneno yale ni dalili tosha kwamba Mangungu na Simba yake wanaanza kuiogopa Yanga kwa mara nyingine tena. Kwa mara nyingine tena. Unajua Yanga ni hatari. Yanga ukitaka ujue ni timu ambayo ilipitia vipindi tofauti tofauti. Ilianza kushinda goli nyingi, baadaye kaja ikashinda kimoko timu.
Kashinda kimoko.
Kimoko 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 kimoko, baadaye karudi.
Ya Ramovic ikaanza kupiga za kutosha. Ikaja Mirudi ikapiga mdogodogo 3-2 3-2, sasa hivi ikaanza 5-5.
Ya Mirudi.
Sasa tunakoelekea huko, kauli ya Mangungu ni kuliogopa bango lingine la 5-1 round about yoyote Dar es Salaam hii.
5. Safari inaweza ikaekwa mwenge hapo.
Mimi ninachokwambia Sam Nujoma, ni dalili tosha.
Sasa
Bango la 5-1 linaanza kukimbiwa. Haiwezekani useme kauli kama zile. Unaelewa vizuri? Mangungu ni mtu wa mpira. Lakini Mangungu yasema yale anawatetea wana Simba dhahama hii.
anawaepusha na kisanga.
Hakuna kitu kibaya kufungwa tena, kwa sababu kama Simba mpaka dakika hii, Simba ndio timu ya kwanza kuifanya dabi kuonekana ya kawaida, kuishusha hadhi dabi. Haiwezekani unafungwa mara 4 mfululizo.
Kwa heshima adabu inapotea.
Inapotea. Maana kwa Yanga Africans wanaingia na tahadhari kwenye mechi ya pre-season dhidi ya Simba.
Mechi ya?
Ya pre-season dhidi ya Simba.
Hii ni mechi ya pre-season.
Kwa Yanga Afrika? Sio umefungwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo tusemeje? Maana Simba ili ituthibitishie kwamba ina uwezo wa kuipasua Yanga, at least imepungua ishinde goli 3 na kuendelea.
At least
Goli 3 na kuendelea.
kwa Yanga hii ya Ibra Bacca
Ndio tunajiuliza wote sasa hapo.
chuma cha Mjerumani.
Tunajiuliza wote hapo. Ubora wa Pacome mchezaji huyu ni attack midfielders wote wa Simba wale.
Mmoja.
Unaunganisha Mavambo, si nani wote. Pacome Zouzoua huyu mmoja.
Mmoja.
Pacome Zouzoua mmoja, unaunganisha Mavambo, Kagoma, si Ngoma, si She, hivi kuna mtu ambaye anateseka kumuona Pacome Zouzoua?
Watu wanaburudika
Ila Mavambo kumuona wateseka.
sasa.
Ukitaka ujue unateseka, angalia mechi ya jana Kagera Sugar.
Tofwe.
Timu ambayo ishajifia ligi kuu muda mrefu, unashinda goli moja kwa mbinde.
Haipo yani. Kwa mbimbe.
Kwa mbinde. Kwa mbinde yani. Mpira hauvutii. Kila shabiki wa Simba wa VIP anasonya kivyake, wa regular anasonya kivyake, kwa sababu timu inashindwa kuvutia namna ambavyo inavyocheza. Ni kweli inatengeneza nafasi, lakini kuzitumia imekuwa ni changamoto. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa vema.
Kwa nini maana yake? Hii mechi Juni 25, labda Simba waiogope kweli serious Yanga Africa. Labda Simba waiogope kweli Young Africans serious. Lakini moja kati ya mechi ambayo naona wewe mwenyewe ukichukua makaratasi hivi, ukichukua tu makaratasi hivi ukiyaona, majibu unapata. Ila kikubwa kinachofuata pale ni dua na sala. Maana yake anabadilisha matokeo ni Mungu.
Ni Mungu ya.
Kwa ni dua na sala.
Dua zikiwa nyingi huku na huku.
Lakini ukichukua matokeo ukichukua kuweka huku na huku, Pacome Mavambo 20. Tuombe dua hii mechi. Amini ninachokwambia. Hii mechi hata wana Simba kama timu yetu itakwenda uwanjani, eneo lao litakuwa na mapengo mengi. Hatojaza uwanja eneo lao. Kama hata ninachokwambia.
Watu wanaweza kuzimia.
Amini ninachokwambia. Amini ninachokwambia. Yanga iko vizuri.
Chuma cha Mjerumani pengine labda Young Africans safari hii ubora wao uko wapi ambapo unaona kabisa hawa mabwana bango lingine tunakushuhudia.
Young Africans yote timu bora.
Sawa sawa.
Yote. Kwa nini? Ndio maana leo Ibaka na goli 6. Mtajie beki wako ambaye ana goli 6.
Una
Manake Baka ndiye beki bora. Baka ndiye beki bora wa msimu. Unabisha ana goli 6. Unabisha, angalia mchango wake aliyokuwa nao. Ibra Baka.
sahihi.
Zanzibar Finest ile. Ibra Baka, beki bora wa msimu. Hivi kweli Baka umfesha Shemaloni kweli? Ando tulizane.
Haiwezekani. Haiwezekani. Unatofautisha
Yaani kweli kabisa Shamoka la bwa. Unamfesha na Ibra Baka.
na baka. Hapana.
Wewe utakuwa mwenda wazimu.
Kweli.
Milembe asubuhi.
Mapema tu.
Ibra Baka na Abdulrazak Hamza kweli ni kuukosea mpira wa nchi. Ni kuukosea heshima kubwa sana. Nini maana yake? Ana deserve kuwa beki wa msimu bora mwenye takwimu.
Sawa sawa.
Yaani Kibangala alikuwa MVP, alikuwa hajafunga magoli yani kama ana migoli ya kumwaga au ana goli 8 ngapi. Lakini umuhimu wake namna ambavyo iliisaidia Young Africans. Ile ndio Yanga ambayo ilishinda ubingwa na unbeaten 49.
9
Kwa masiala nini?
Beki.
Unaelewa vizuri? Sasa Yanga hii unakuja kuona ina ubora katika kila maeneo.
Nakuelewa vema.
Unabisha na kuambia yule Ibra Baka beki bora wa msimu ana goli 6.
Beki ana goli 6. Huyo beki
Kuna washambuliaji wako Azam FC goli 6 hawana.
hawana sahihi.
Unaelewa ninachosema?
Nakuelewa vizuri.
Bahati nzuri hata hawa Simba wenyewe hawa. Ni kwa sababu Young Africans ilichelewa kushituka uhuni ambao ulikuwa unafanywa na kamati ya waamuzi.
Kumbe jambo lingeweza liko mbali.
Maanake leo hii ingekuwa kama kweli, pata picha mechi ambazo Simba wamepata favoritism ya waamuzi, angechezesha Arajiga Shehe au asingekuwa na goli 16. Ni kweli.
Yale mapenalti na nini?
Kwa sababu Simba msimu huu imepata penalty 12. Ziko ambazo za sahihi, ziko ambazo za magumashi. Simba msimu huu imenufaika na mipira iliyokufa mingi ya magumashi.
Yeah, kweli.
Ukiondoa mpira wa kutenga wa penalty, lakini mipira ya kutenga mingine ambayo au akafunga ni ya kihuni kabisa. Mingi tu, wewe fuatilia. Unaelewa vizuri? Maana kama tungepata waamuzi kweli kama Sheikh Arajiga, hawa kafu hawa, yule Arajiga wampendelei.
Sio kwa bahati mbaya.
Unajua shida iko sehemu moja. Ukiwa mwamuzi, ubora wako wa kutafsiri sheria vyema unaonekana na kila mtu.
Kweli uko sahihi.
Kwa ukizingua tunajua kabisa kupitia Azam TV Arajiga akazingua.
Hapa
Lakini Arajiga kanyoka. Kwa hata kafu na unajua hivi, unajua kama kafu kipenzi chao ni Arajiga, kafu. Kafu kipenzi chao ni Arajiga. Yaani kafu anaenjoy kumuona Arajiga anapochezesha mechi.
Arajiga akiwa anachezesha.
Umeona mwamuzi ambaye amecheza mechi ya Simba na Berkane. Juzi kachezesha mechi kama sitokosa siku ni Mamelodi na Dortmund ile. Nimemwona pale.
Yeah.
Sasa wewe na msongo wako wa mawazo na timu yako ungaunga mwana unamtukana yule mwamuzi wa mechi ya RS Berkane na Simba Zanzibar, unamtukana. FIFA wana enjoy kumuona yule mwamuzi na umempa nafasi.
Na unampa nafasi mechi kubwa. Dortmund ya
Wewe umetoka zako Buza Kalulenge kwanza kupiga kelele umtaki yule mwamuzi.
kwa maslahi yako binafsi.
Haiwezekani, haiwezekani.
Sasa
Umetoka Mkulanga huko, haiwezekani. FIFA wana enjoy kumuona yule mwamuzi. Unaelewa vizuri?
na kwa vema chuma
Kwa kafu na wao wana enjoy kumuona Ahmed Arajiga.
akiwa anachezesha.
Unalipata vizuri?
Pata vema kabisa.
Yes. Kwa hao wanaonungunika ni watu ambao sio wa mpira. Lakini kwa watu wa mpira kama sie tuna enjoy kumuona Ahmed Arajiga kipenzi cha kafu.
Kumuona Arajiga
Amini ninachokuambia, Chana anachezesha Chani.
chezesha mchezo. Chani.
Chani anachezesha Arajiga. Chani huje kumuona Risasi pale. Chani na Risasi kafungiwa miezi mitatu.
Ndio bwana.
Huwezi kumuona. Chani umuone Kefa Kayomo mwalimu mkuu?
Mwalimu mkuu Smart.
Ah, huwezi kumuona. Huwezi. Huwezi. Ah, huwezi kumuona. Tatu Malogo? Ah.
Hawezi kumuona.
Pale anachezesha na tuwasemi kwa ubaya, tunawasema kwa sababu ya mambo yao ambayo wameyafanya kiwanjani.
Makosa mengi.
Makosa mengi sana.
Sawa sawa.
Kwa Arajiga ni kipenzi cha kafu.
Na huenda Dabia akachezesha Arajiga.
Ziko dalili kubwa. Ili mpira upate heshima. Ili mpira upate heshima, kipenzi cha kafu Ahmed Arajiga anapaswa kuchezesha hii mechi. Kipenzi cha kafu Ahmed Arajiga, natamani kuona akichezesha mechi ya dabi Kariakoo.
Lazima achezeshe.
Kipenzi cha kafu. Huyu ni kipenzi cha Dr. Motsepe sana.
Motsepe anampenda.
Sana. Motsepe umwambie kitu kuhusiana na Arajiga. Umwambie kitu. Arajiga. Amechezesha mechi nyingi. Kamata nachokuambia, Arajiga chana atachezesha AFCON 2027 kama akiwa hai na afya njema, na mimi namuombea chuma cha Mjerumani atachezesha.
Mungu amfanyie wepesi.
Amini ninachokuambia.
Sawa sawa.
Kwa sababu ana uwezo mkubwa.
Sawa
Ana uwezo wa kutafsiri sheria.
sawa sawa.
Sasa leo tukaanza watu watuharibia. Hii mechi unajua watu wanatoka mbali, wanatamani
Kula raha.
kuenjoy hii mechi. Kwa hiyo hii mechi hii anapaswa kuchezesha Ahmed Arajiga.
Sawa, chuma cha Mjerumani. Ziko fununu nyingi zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Wanazengo wanasema kwamba kuna uwezekano mnyama asipeleke timu uwanjani kulingana na moto ambao wameushuhudia katika mechi mbili mfululizo, mechi mbili goli 10.
Ni kweli hii inawatisha Simba sana. Inawatisha Simba sana. Kwa sababu Simba kwenye timu ambazo zimeshuka ligi kuu, ukiangalia mechi ya Ken Gold, Simba kama ingekuwa ina ubora kweli ule na imeamka siku nzuri kazini kutumia nafasi, Simba ilipaswa kuingia kwenye rekodi ya kuifunga Ken Gold goli hata 20.
Yeah? Wangekuwa bora.
Ingekuwa bora kabisa. Kwani wamekosa magoli mangapi?
Mengi.
Mukwala mechi ya Ken Gold kakosa magoli. Ateba mechi ya Ken Gold kakosa magoli. Unaelewa vizuri? Lakini kitendo cha Simba kushindwa kuifunga Ken Gold goli za kutosha, sawa, ule ni uthibitisho hii timu ilikuwa na sifa ya kutochukua kombe la shirikisho barani Afrika. Unaelewa? Kama Ken Gold timu ambayo ishajifia miaka mingi, muda mrefu sana. Raundi ya kwanza Ken Gold ishashuka ligi kuu. Unashindwa kuifunga na unakosa nafasi zile.
Na waliingia uwanjani bila kufanya warm up.
Maana yake nini? Yaani ni uthibitisho tosha kwamba kombe la shirikisho lilikuwa halideserve kuchukuliwa na Simba barani Afrika.
Ingekuwa aibu kama lingechukuliwa na
Sana. Sana. Na Simba back to back imekutana timu ambazo zote mbovu. Ken Gold mbovu, Kagera Sugar mbovu, lakini inashinda kwa tabu. Kwa unapoona mwenzio anaposhinda kule goli 5-5, lazima ujipange. Hakuna mtu ambaye hajui ugumu wa Prison.
kweli sahihi.
Wewe Simba wenyewe waulize Prison inakuwaje?
Shughuli
Ni mechi ambayo inakuwaga ni ngumu. Ukiondoa mechi ambayo waliwafumania Prison kuwapiga 7. Benjamin Mkapa, ile mechi ya Saidoni Wazonkinza ile. Unakumbuka? Lakini asilimia kubwa mechi zimekuwa ni ngumu sana. Tazama mechi ambazo Yanga Afrika wamecheza. Kwani Dodoma hawajaishambulia Yanga?
wameshambulia sana.
Vizuri, ni wao tu quality yao ndogo. Wamekutana na ajali wakafa 5 fresh. Unaelewa? Kwa hata ushindi wa Yanga huu goli 5-5 hizi, Simba inakaa mguu pande hapo. Na Simba ina haki kuiogopa Yanga, ina haki. Unajua yenyewe sio mchezo kukutana na Yanga, Simba ina haki.
Wala hata siwalaumu viongozi.
Simba ina haki na Mangungu kusema ile yuko sahihi. Sheikh, kuna mtu anapenda ajali?
Hapana.
Hapana, wana haki. Kwa Simba inapaswa kuungwa mkono.
Wapewe nguvu.
Simba inapaswa kuungwa mkono kuiogopa Yanga Afrika. Sheikh, Chama karudi.
Bwana
Wewe ulisema Chama mzee. Uliposema Chama mzee ukajifunga kupitia Chama.
kweli.
Huyu Chama huyu, hii combination ya Chama na Pacome Zouzoua hii mechi akichezesha Arajiga naiona kadi nyekundu. Amini ninachokwambia.
Ukikaba
Combination ya Chama na Pacome Zouzoua Profesa Abolu. Unajua kuna mwamba wa Lusaka, alafu kuna Profesa Aboli. Mechi hii akichezesha kipenzi cha CAF Ahmed Arajiga, kuna kadi nyekundu. Hiyo kadi kwa Kagoma.
naiona dhahma kabisa.
Kwa Kagoma.
Kagoma kama ile ya fainali.
Sikiliza. Chama anakaa kwenye nafasi. Sawa, anakutafutia makosa Pacome Zouzoua. Na wanajua kutumia nafasi. Kagoma ni mzuri sana kukaba mazima hivi.
Na ubomu sana.
Ila kuingia kwenye mtego wa kufanya makosa ni dakika 0. Na ndio maana anasema hii mechi Kagoma awe makini kama atachezesha kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha CAF, Ahmed Arajiga.
Kuna watu hawampendi.
Ahmed Arajiga. Wale wote ambao wampendi Arajiga sio watu wa mpira, ni wahuni tu mjini.
Wote wasiompenda?
Na hakuna mtu ambaye anampenda Arajiga Simba Sports Club kama Murtaza Mangungu mwenyekiti. Sana. Mangungu mtu wa mpira.
Sahihi.
Mimi nachompendea Mangungu mwenyekiti yule wa kuchaguliwa na wanachama ni kitu hiki kimoja, ni muwazi na anajua kuzungumza kulingana na hadhira.
Kimoja. Muungwana. Sahihi, uko sahihi.
Sawa? Ni ngumu kukwambia mbeleni kuna ajali, ila kama mwanangu kuwa makini.
Kuwa makini.
Amejua mbele kuna ajali. Simba hawatokuja kupata mwenyekiti kama Mangungu. Yule Mangungu anahitaji kuungwa mkono, kukumbatiwa.
Ikiwezekana aendelee.
Ile ni tunu ya Simba ile.
Murtaza.
Simba.